Idadi ya wapiga kura walikuwa 394,960. Idadi halisi ya waliopiga kura ilikuwa 148,810. Idadi ya kura halali zilikuwa ni 146,979. Idadi ya kura zilizokataliwa zilikuwa ni 1,833. Kwa upande wa matokeo ni kwamba wa kwanza alikuwa ni Honest Kiala ambaye alipata kura 34 sawa na asilimia 0.02. Mgombea wa pili alikuwa ni ndugu Nurshid Halidi Kabiliga ambaye alipata kura 36 ambayo ni sawasawa na asilimia 0.02. Mgombea wa tatu ni ndugu Rafael Saluti kutoka chama cha TLP, yeye amepata kura 36 sawa na asilimia 0.02. Mgombea wa nne ni ndugu Sylvester Onestimo Oseno Obunde kutoka DP ambaye amepata kura 41 ambayo ni asilimia 0.02. Mgombea mwingine ni ndugu Saidi Kijiwe ambaye amepata kura 51 sawa na asilimia 0.03. Mgombea wa sita ni ndugu Rehema Kasiwele Mahinya kutoka UDP ambaye amepata kura 79 sawa na asilimia 0.05. Mgombea wa saba ni ndugu Gerald Mkumbo wa ADC ambaye amepata kura 89 sawa na asilimia 0.05. Mgombea mwingine ni Onesphore Nchimbi kutoka CCK ambaye amepata kura 109 sawa na asilimia 0.07. Mgombea wa tisa ni ndugu Nurdin Hokololo kutoka Ada Tadea ambaye amepata kura 131 sawa na asilimia 0.08. Mgombea wa kumi ni ndugu Mohamed Mfaume kutoka Chauma ambaye amepata kura 186 sawa na asilimia 0.1. Mgombea mwingine wa 11 ni ndugu Nasoro Ligawandu kutoka AFP ambaye yeye amepata kura 591 sawa na asilimia 0.3. Mgombea wa 12 ndugu Shabani Pangalugome ambaye amepata kura 937 ambayo ni sawasawa na asilimia 0.6. Mgombea wa 13 ni ndugu Wakazi Webiro Wasila kutoka ACT Wazalendo ambaye amepata kura 2087 sawa na asilimia 1.4. Mgombea wa 14 ni ndugu Asia Daudi Msangi kutoka chama cha Chadema ambaye amepata kura 21,634 sawa na asilimia 14.5. Mgombea wa mwisho ni ndugu Jerry William Silaa kutoka Chama cha Mapinduzi ambaye amepata kura 120,936 sawa na asilimia 81.2. Kwa mamlaka nilionayo chini ya kanuni ya 69.2 ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge na mwaka 2020 na kwa mujibu wa kifungu cha 81 cha kwanza B cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura namba 343, namtangaza ndugu Jerry William Silaa kuwa ndio mbunge wa Jimbo la Ukonga katika halmashauri ya manispaa ya Ilala katika uchaguzi uliofanyika tarehe 28 mwezi wa 10 2020. Hivyo naomba nimtunukie cheti.
Oye! Ilala oye! Labda nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu alotuweka salama na kuwa na uchaguzi huru wa haki na wa salama. Lakini la pili niwapongeze na kuwashukuru sana wananchi wa Jimbo la Ukonga kwa ushindi huu mkubwa na wa heshima walionipatia. Labda niseme tu wamenipa deni kubwa, deni kubwa kuyafanya yale ambayo tumekuwa tukikubaliana katika kampeni zetu, lakini deni kubwa la kurudisha imani, kwani imani hulipwa na imani. Wamenipa imani kubwa na mimi nawaahidi nitawalipa utumishi uliotukuka wa uadilifu katika kushirikiana kutatua changamoto za kimaendeleo kwenye Jimbo la Ukonga. Asanteni, asanteni, asanteni sana.
Mimi kwa majina naitwa Sylvester Seno Bunde. Pia nilikuwa ni mshiriki mgombea katika Jimbo la Ukonga kwa chama cha DP. Nashukuru hili lililotokea. Tume imefanya kazi yake vizuri bila upendeleo, na kilichotangazwa ndicho kilichofanyika. Haki yangu ndiyo hiyo niliyopata. Kwa hiyo tutashirikiana pamoja na mwenzangu Jerry kwenye jimbo langu na tutafanya kazi pamoja, na vyombo vya ulinzi na usalama wameendeleza kudumisha amani ambayo tulikuwa tunaililia kila wakati, na kweli tumemaliza kwa amani. Naomba nimshukuru kiongozi wa Tume ya Uchaguzi kwa haya waliotufanyia, tumefanyia mambo mema kabisa. Asanteni sana.
Mimi kwa jina naitwa Mama Karen Mkumbo. Nilikuwa mgombea katika Jimbo la Ukonga kwa tiketi ya chama cha Alliance for Democratic Party ADC. Awali ya yote ni kwamba nashukuru sana kwa matokeo yaliyotokea. Ni kwamba wanasema kwamba kila mtu anavuna alichopanda na mimi ndo nilichopanda. Kwa nasema asante sana. Uchaguzi umeenda vizuri kwa kweli, kwa namna ambavyo hatukutegemea. Japo kutakuwa na manunguniko lakini yameshatokea. Kwa hiyo ina maana lazima tushukuru kwa kila jambo. Asanteni sana. Mbunge uliyeteuliwa, utukumbuke sisi ni wenzako, tulikuwa wote pamoja tunakimbia mbio pamoja. Sio ukitukuta njiani utupige vikumbo. Sisi wote ni wakazi wa Ukonga, mimi naishi Mzambarauni tu pale, ni jirani yako tu mzuri. Nashukuru sana.
Mtazamaji wa EATV, nikiwa katika viwanja vya Anatogo ambapo jimbo la Ilala, Segerea pamoja na Ukonga tulikuwa tukisubiri matokeo. Mapema tuliweza kupata matokeo kutoka Ilala ambapo Mheshimiwa Zungu alitangazwa kuwa mshindi, lakini sasa hivi yametangazwa matokeo ya Ukonga ambapo Mheshimiwa Jerry Silaa ameweza kuibuka kidedea kuwa mshindi na kuwa mbunge wa Jimbo la Ukonga kwa mujibu wa Jumanne Shauri ambaye yeye ndiye alikuwa msimamizi wa uchaguzi katika majimbo hayo yote matatu. Mimi sina la ziada usiku huu wa leo. Naitwa Mwane Binti Othman. Endelea kuitazama EATV kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na uchaguzi, kuhusiana na matokeo ambayo tumekuwa tukiyasubiri kwa hamu. Kwa upande wa Segerea bado kura zinaendelea kuhesabiwa za majumuisho. Kwa mujibu wa msimamizi wa uchaguzi ndugu Jumanne Shauri amesema kwamba pengine kuanzia asubuhi saa 1 tujiongee hapa ili kuweza kusubiri hayo matokeo ya Segerea, lakini kwa sasa hivi tumeruhusiwa, tunaweza kwenda nyumbani tujiandae kwa ajili ya asubuhi kuja kusubiri matokeo ya Segerea ambapo bado wanaendelea kufanya majumuisho ya kura hizo. Tuendelee kuitazama EATV. Asante sana kwa muda wako.